Katika majlisi yetu ya nane tuko katika alqismu tasi, katika kumzungumzia mwanamke anayenyonyesha na mwanamke mjamzito. Alqismu tasi, yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala: almar'atu idha kanat murdi'an au hamila, mwanamke atakapokuwa ni mwenye kunyonyesha au ni mjamzito, wa khafat ala nafsiha au ala alwalad min as-sawm, na akaogopea akachelea juu ya nafsi yake au akachelea juu ya mtoto, yani akaogopea juu ya mtoto, min as-sawm, kufunga, fa innaha tuftiru, hakika yeye atafungua. Lihadithi Anas ibn Malik al-Ka'bi radhiyallahu anhu qala, wa hadithi ya Anas ibn Malik al-Ka'bi radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah wada'a 'anil musafiri shatra as-salah, hakika Allah amemuondolea msafiri nusu ya sala. Wa 'anil musafiri wal hamili wal murdi'i as-sawma aw as-siyam, na amemuondolea msafiri na mjamzito na mwenye kunyonyesha kufunga. Imesema as-sawma au as-siyama, yote sawa. Akhrajahu al-khamsa wa hadha lafdhu Ibn Majah, wa hadha lafdhu Ibn Majah. Wameitaja hadithi hii wanawachuoni wale watano, anamkusudia Ahmad, Abu Dauda, At-Tirmidhi والنسائي wa Ibn Majah. Wameitaja hadithi hii na tamko hili la Ibn Majah katika Sunan. Wayalzamuha alqada'u bi'adadi al-ayyam allati aftarat, na kutamlazimu yeye kulipa kwa idadi ya siku alizofungua. Hina yatayassaru lahu dhalika, wakati utakapompatikania yeye wepesi wa hilo. Akipata wepesi wa kulipa sasa aje alipe. Wayazulu anha alkhawfu kalmaridhi idha bari, na itakapoondoka kwake yeye hofu kama vile mgonjwa atakapokuwa amepona. Kwa hiyo atakiwa aje alipe. Katika hili hapa hakueleza Sheikh rahimahullahu ta'ala, lakini kuna khilafu baina ya ahli ilmi kuhusiana na mwanamke aliye mjamzito au mwanamke anayenyonyesha watakapokuwa wamefungua katika mwezi wa Ramadhani kwa kuogopea mtoto, kwamba mimi nikifunga mtoto wangu hatapata maziwa ya kutosha, mwenye kunyonyesha analiona, lakini mimi mwenyewe naweza, lakini maziwa yatakuwa kidogo, sawa. Au mjamzito aona kwamba mimi nikifunga mtoto aliye tumboni atadhurika, kwa hiyo anaogopea, amuogopea mwanawe, akaamua sheria imwambia fungua, sawa. Sasa kwenye kulipa ndipo walipokhtalifiana wanawachuoni. Wako wanaosema kwamba atalipa idadi ya zile siku, kama kafungua katika mwezi siku 20 atalipa siku 20, ni siku 10 atalipa siku 10, wa hakadha dawalaik, lakini idadi ya siku. Lakini pia anatakiwa atoe kibaba, sawa, kwa sababu ameogopea mwanawe, si yeye mwenyewe binafsi. Lao ingekuwa ajiogopea yeye kwamba akifunga atapata dhiki kwa kuwa anyonyesha, roho itakuwa yamsokota, atakuwa katika kipindi kigumu, au akinyonyesha na huku amefunga na huku ananyonyesha, hali kwake itakuwa ngumu. Hajiogopei yeye, yeye yuko sawa kabisa, hofu yake ni kwa mwanawe. Katika hali hii wanasema atalisha maskini kwa kutoa kibaba kwa kila siku aliyofungua na atalipa, sawa. Na wengine wakamfananisha, khilafu nyingine hiyo, sawa. Wengine wakasema mwanamke mjamzito na mwenye kunyonyesha atakapofungua katika Ramadhani hukumu yake ni hukumu ya ash-shaykhul kabir wal ajuz, Ni kama mzee mtu mzima au kama vile kijinyanya kikongwe hakiwezi kufunga. Hukumu yao ni nini? Ni kulisha maskini tu, hakuna kulipa. Kauli hii pia imenasibishwa kwa Ibn Abbas na wengineo. Alipe tu, alishe maskini tu, Ramadhani ikiisha aje alishe maskini basi, hakuna kufunga. Sawa. Lakini alqaulu arrajih, kauli iliyo na nguvu kwa adilla, na kauli iliyokuwa ahwat. Tukisema katika fiqh ahwat, maana yake ni kujinasua na kujitoa katika shaka. Yani kuna ihtimali utata utata hivi, sasa wewe unataka kujitoa katika ile shaka, basi. Kwa hiyo ahwat kwanza ilikuwa sadidi kwa mujibu wa dalili, atakiwa alipe, afunge ili kujitoa katika shaka. Na hili la kumwambia atoe kibaba halina dalili. Aina dalil? Washaria mabniyatun ala dalil, sheria imejengwa juu ya msingi wa hujja na dalili. Iko wapi dalili ya kwamba lazima alishe, yani hili afanye na hili afanye? Ushahidi uko wapi? Kwa hiyo hili halina ushahidi. Wal aslu bara'atu dhimma, asili ni kutakasika dhimma. Kwa hiyo Sheikh amepita kwa kauli hiyo moja na ndio iliyo ya sawa, lakini kwa sababu tutasoma tukasema tuhitaje na hizi kauli nyingine. Sawa.